Tupo hapa CRDB headquarter na nipo na Nandy. Nandy amehudhuria kwenye Zogo Mchongo siku hii ya leo, lakini vile vile amepata nafasi ya kuperform pale jukwaani japo nyimbo kadhaa. Nandy, mambo vipi?
Poa, mambo.
Fresh, umependeza sana.
Nashukuru mwa.
Yeah, umefika leo hapa CRDB na nimekuona pale mbele ukiwa unasikia somo la Zogo Mchongo. Zogo Mchongo ni fursa kwa vijana mbalimbali wa Kitanzania na CRDB ndo wanatoa hiyo. Unaizungumziaje wewe kama msanii, na of course umekuwa ukiwasaidia vijana wengi the same wanachofanya pia hawa benki ya CRDB?
Zogo Mchongo kwanza niseme ni kitu kikubwa sana kwa huu uzinduzi wa leo. Ni idea ya kitofauti. Wameongea vitu vingi kwa maneno na kwa vitendo pia tumeona kwenye screen. Lakini kitu ambacho niko so interested nacho ni wamesema kwamba wanatoa elimu ya fedha kwa vijana, and which is elimu ya fedha kwa vijana ni kitu cha muhimu sana. Sisi ni vijana tunajifunza kila siku, lakini hatuwezi kuwa tunajua kila kitu. Na in future tunataka maisha mazuri, lakini maisha mazuri pia yana determine discipline ya pesa. So kwa hichi kitu ambacho CRDB Bank wanaenda kukifanya ni kikubwa sana kwa vijana. Mi nasema tu vijana, hii fursa wasiichukulie tu kama fursa tu kawaida, ni fursa ambayo imebeba ujumbe mzito na itabadilisha maisha ya watu wengi kama wakichukulia serious. Mimi binafsi nimeondoka na vitu vingi sana vya kujifunza, na hii fursa mimi mwenyewe binafsi, kwa mtu ambaye napenda fursa, siwezi kuiacha inipitie hivi pia.
Umewezaje Nandy, wewe ni mwanamuziki lakini vile vile mfanyabiashara mkubwa, una bidhaa za vipodozi, una hizo apartments sijui ni sahihi NBs ambazo zinatoa huduma mbalimbali. Umewezaje? Yaani natamani kujua kwa sababu sio kila msanii anaweza kufanya hivi. Tumeona wasanii wengi wamepiki wako pale juu, lakini mwisho wa siku hawana vitega uchumi ambavyo vinaweza vikawaingizia pesa hata baada ya maisha ya muziki.
Ni maamuzi. Yaani unajua bwana, maisha ni kuamua. Na vile wewe unataka uende wapi. Mimi nimepata fursa ya kuwa mwanamuziki, lakini fursa kubwa zaidi kuwa maarufu, sio tu mwanamuziki. Na umaarufu wangu nimeutumia kwenye kutengeneza biashara. Ilianza kama wazo, I mean, ilianza kama ndoto, ikaja ikawa wazo, and then ikawa ni vitendo. So kidogo kidogo, kwa mfano kama umeongelea swala la vipodozi, Shushe, na miaka 3 sasa hivi.
Shush.
And you can tell, yani unaweza ukaona kabisa ni biashara ambayo niko na passion nayo, na ni biashara ambayo inaniingizia, sio uongo, inaniingizia hela nyingi. Na ndio maana mpaka sasa hivi nipo nayo. Lakini hayo yote ni maamuzi, ni kuamua kwamba mimi kupitia fursa hii ya mashabiki, heshima, upendo walionipatia na support wanaonipatia, nirudishe kwenye biashara, lakini pia katika kusaidia. Kwa mfano kama vipodozi vyangu mimi ni vipodozi vya kutibu. Nishatibu maelfu na maelfu.
Oh, ni tiba kabisa.
Yeah, na sababu
Nikajua ni urembo tu kung'arisha ngozi na nini.
sasa ni tiba hiyo. Yaani wewe ukiwa wewe sasa hivi ngozi yako una tatizo.
Ukiwa ngozi nyeusi maana una tatizo.
Kwa hiyo ni tiba. Na nimetibu watu wengi na nime upande wa achana na upande wa muziki, upande wa biashara nimekutana na marafiki wapya. Wateja wenyewe wananipa idea mpya ya kujua kwamba in general wanahitaji nini, customer care yangu nataka iweje. So yeah, kwa niseme tu ni maamuzi na Mungu. Yeah, ukiamua, yani wewe amua kwamba mimi nataka kufanya, unafanya.
La mwisho hili, Nandy, hongera sana, unafanya mziki mzuri sana na mkubwa. Halo imetoka na maneno ya Nenga anasema kwamba bwana, safari hii tunaipokea Grammy Gongo la Mboto na maeneo mengine, au sio? Mimi napenda unavyo switch kutoka nyumbani kwenda mataifa ya nje huko. Tumekuona kwenye Paris Fashion Week na ulipendeza kweli kweli, ulinipigia Kiingereza mimi sikuwa nategemea.
Yeah. Okay.
Yeah, so unaliona wapi au unajiona wapi wewe personal pamoja na mziki wa Tanzania hasa kwenye kuvuka mipaka ya nje? Tayari wewe umeshaanza hizo harakati na ukiconnect na wimbo wenu ambao mnasema unaleta Grammy nchini Tanzania, na hiyo confidence ya Grammy inatoka wapi Nandy, wakati kuna nyimbo nyingi hapa zilifeli?
Okay, mume wangu ndo alisema kwamba inaletwa Grammy, lakini naamini ukiamini inakuwa.
Wewe huna uhakika nayo?
Mimi na imani, no, na imani 100%, lakini yeye mwenye wimbo sasa alisema, hata mimi mwenyewe alikuwa ananiambia nyumbani, huu wimbo huu utaleta Grammy, unaambia ukiamini inakuwa. Na anachokisema yeye kwa sababu amejijinenea kitu kizuri, na mimi niseme mimi mwenyewe akiipata hiyo Grammy na mimi nakuwa nimeipata. Kwa hiyo
Ila kwa ya kwenu wote si mwili mmoja sasa.
inakuwa ya kwetu. Kwa hiyo Mungu ambariki sana aipate. Nikiongelea kuvuka kimataifa kwa upande wangu, process of course kama mnavyoona zinaendelea. And Mungu akitujalia mwaka huu tutatoa albamu. Unajua nimeshaahidi tangia mwaka jana kuhusiana na albamu.
Wow.
Wanaona huu mbona anasema albamu atoi, anasema albamu atoi. Ni kwa sababu ya maandalizi kiukweli. Sitaki tu nyinyi wachambuzi mkae mnanichambua. Sasa jamani, huu ndio muda wote huu kaja kutuletea nyimbo hizi.
Album gani?
Album gani? Naamini kwa hichi ambacho tumekiandaa kitaenda kuwa cha kitofauti, na pia sio yani kinaenda kuwa cha kitofauti kiukweli. Yani tracklist yangu, wasanii, kila kitu A-list, A-list, A-list. Na kufanya hivyo inatakia muda, kwa sababu unajua unapomapproach mtu fanya naye collab anaweza akakuweka miezi mitatu mingapi.
Yeah.
Sasa huwezi kurush it kwa sababu unataka tu kutoa albamu, unataka tu nyimbo zitoke, if unataka kitu kizuri.
Kizuri ya.
Kwa tunashukuru Mungu katika 100% tuko 95, kila kitu kiko vizuri na album itatoka katika ukubwa. Na kuhusiana na swala international, yani tuombeane tu uzima, kwa sababu huu mwaka una vitu vingi vya tofauti. Nandy atakuwa na vitu vingi ambavyo vitawapa hope mashabiki wangu kuniona kwamba huyu kuna mahali anaenda kufika. Na mimi nilisema siwezi kuquit mziki mpaka niwe mmoja wa maybe top 3 au hata top 5 ya Afrika au duniani.
Sawa sawa. Wow.
Siwezi kuquit mziki.
Wow, hongera. Nime kwenye mimi Bongo una Diamond alisha, niliona picha yenu video, wewe Diamond na Billnass mlikuwa mko Dubai bila shaka.
Yeah, Dubai.
Wawili ninyi mmeonekana mnaenda sana nje. Kwa upande wa wanaume yuko Diamond, wa kike mimi nakuona wewe. Kwenye hiyo I mean album ambayo inakuja, pengine tutegemee lolote kati yenu, na unamzungumziaje yeye vile vile kwenye kuvusha huo mziki?
Unamzungumza Diamond. Ehe, sasa lolote linaweza likatokea. Ndio maana nikasema kukaa kote kusubiria albamu muda mrefu ni kwa ajili tunatengeneza mziki mzuri. Umeona? Na nikizungumzia kuhusiana na yeye kutoka kimataifa, ni mfano bora ambao haupingiki, mfano mkubwa, mfano bora, anawakilisha sana taifa nje, anatuwakilisha mno. Nishaenda nchi mbalimbali, nafanya research zangu, naulizia Diamond is there. Yani bro Diamond is there kabisa, ni maua yake, na aendelee kukaza hivyo hivyo kwa sababu anatupa motisha na mukari wa sisi kuona kwamba inawezekana. Yeah.
Ase, hongera sana. Chochote kile cha mwisho kwa mashabiki zako ambao
Swali lingine, Nandy anapataje fursa za kwenda kwenye Fashion Weeks? Kwa sababu ana less collab za kimataifa, lakini anakuwepo something like that.
Hiyo kodi inakuwaje na hizo connection mpaka unafika kule na unatokea kwenye matamasha ama events kubwa kama Paris Fashion Week?
Ndo fashion sasa, ile ni fashion. Unajua ka mwanamuziki sio tu muziki. Kuna kitu gani kingine mtu akiwa hajisikii kusikiliza muziki wako kwako wewe anapenda nini?
Au anakufuatilia pia?
Anakufuatilia either lifestyle au the way you dress code zako. Sasa mimi kuachana na muziki, kiukweli nisiongee uongo, nimejiinvestia sana kwenye swala la branding. Yani when you talk about brand,
I know, I know, I know. Tena hapa tutakesha kwa sababu wewe ndio unatumia jeti unajua.
when you talking about branding, kiukweli yani natumia sana kwa ajili ya kujibrand, kumuonekano na kila kitu. So kilichonipeleka ni branding yangu, alafu mziki ndo ukafuata. Yani nilivyoapproachiwa, so uongo, niliapproachiwa kwa sababu ya kujibrand.
Wow, kwamba bana brand yako sisi ndo tunaitaka hapa.
Ya brand yangu. Nilivyofika ndo extra oh, she's a musician, that's nice. Kwa hiyo nilivyofika kule ndo ikanipa fursa ya kujitangaza zaidi kama musician.
Sawa, hongera bana. Huyu ndo mwanamke pekee mwanamuziki Tanzania anatumia private jet. Yaani huo ndo ukweli jamani. Ni gharama sana zile.
Ushasema private jet ni gani?
Bila kushukuru sana. Na kualika pia Bongo FM tuje sasa tuzungumze zaidi ya kimuziki pamoja na hizo brand ambazo wanazizungumza.
Nashukuru. Amna shida.
Sawa.